Daudi.
Naam.
E Daudi.
Naam.
Toka kidogo basi.
Nakuja.
Chapu.
Naam kaka.
Niamkeje bwana?
Ah, salama.
Kwema.
Kwema.
Za usiku.
Ah, ni nzuri.
Za usingizi.
Ah, kama kawaida kaka.
Aise. Ah, sasa bwana Daudi. Unaona ile hali ya jana jinsi ilivyokuwa mbaya, au sio?
Mm.
Kwa nataka nitoke kidogo. Niangalie duka la dawa hapo nichukue dawa. Ya maumivu kidogo. Sasa hapa dogo unafanya kazi gani?
Hapa nataka nisafishe mazingira.
Ndio.
Sasa mazingira niandae msosi.
Eti eh? Ah, sasa msosi wenyewe tu asubuhi yote dogo hiyo.
Si maandalizi yenyewe.
Eti eh? Asema uandae mboga.
Si nani aina ya msosi hiyo.
Eti eh? Haina shida basi. Basi mimi ngoja kwanza nitoke kidogo nikaangalia mambo ya dawa. Utakuta basi. Ngoja kwanza nifike.
Ah.
Ingiza vitu vyetu hivi vya kishikaji au sio?
Ah.
Eh. Pole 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 wapi?
Kwenye mguu hapa.
Kwenye mguu? Sehemu ipi ipi?
Hapa.
Ah, pole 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 sana.
Asante.
Pole sana. Ah, umeumia? Eh? Umeumia sana eti?
Eh.
Hivi maumivu haya unaweza ukaenda mpaka kwenu au?
Hamna, siwezi.
Huwezi. Acha nikusaidie au sio? Acha nikusaidie.
Abe.
Na maana dada hujapika chochote mpaka sasa, maana yeye imeniuma, nimeamka na njaa vibaya.
Bado sijapika. Unaenda wapi sasa hivi mdogo wangu?
Dada, naenda kwa rafiki yangu Justini. Nahisi kama anaumwa, maana toka jana tulivyoonana atakuwa ameugua sana. Alisema hali yake sio nzuri. Kwa hiyo nataka niwe nikamuone, baadaye nitarudi. Basi nikute umepika pika dada yangu.
Usijali mdogo wangu, ila uwahi kurudi. Pitia kwa Debora. Maana kwa kala kapenda lakini kazuri kweli.
Usijali dada, unajua tena nataka nioe sasa hivi umri umeenda. Si unaona ndevu zenyewe zinazidi kwenda tu. Kwa hiyo usijali, bwana, endelea kufanya usafi, mimi nawahi kule kwa rafiki yangu.
Haya mdogo wangu.
Usifeli kwenye chakula, yaani chakula tu.
Usijali.
Samahani dada, mbona kwenu ni mbali sana?
Ndiyo, ni mbali sana. Ni ng'ambo ya mto.
Ah, sawa. Lakini nina dawa fulani ambayo sasa nilienda kuchukua kule kwenye duka za dawa. Basi ungekaa kidogo kwa ajili ya kuhudumia, usaidie kwa dawa hiyo hiyo niahirishe mimi kukuhudumia, sawa?
Sawa, nitashukuru sana.
Eh.
This is John Beat.
Alikuumiza wapi?
Hapa.
Hapa. Pole. Basi ngoja acha nitumie dawa. Tumie dawa ile ya kuchua ili iweze kusaidia, sawa? Pole lakini utapona, sawa?
Hapa naumia sana.
Ah, usijali, usijali.
Yaani panauma vibaya.
Ah, usiwaze, usiwaze, utapona.
Kweli?
Utapona tu. Utapona. Ningetamani hata kufahamu jina lako.
Kwa nini?
Ah, sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya, ni kawaida tu.
Mimi jina langu naitwa Mary. Sijui wewe mwenzangu.
Ah, unaitwa Mary?
Ndio.
Jina zuri. Jina zuri sana. Ah, nashukuru sana kufahamu jina lako. Mimi naitwa Justin.
Asante sana kufahamu.
Mimi naitwa Justin. Samahani lakini. Samahani, nataka nikuulize kitu. Umeolewa?
Hapana, bado.
Bado.
Ndio.
Hujaolewa?
Ndio.
Kwa nini msikie tukaingilia kazi za watu?
Hamna.
Aisee, hujaolewa?
Bado.
Basi mimi pia nashukuru. Pia nikusaidie nikuhudumie hudumie. Alafu tuone kama hali yake itajirudi katika hali ya usalama, sawa?
Sawa. Asante sana.
Eti eh? Pia nashukuru, hamna hata cha kushukuru. Mbona ni kawaida tu. Ni kawaida sana tu kwa kweli.
Mbona kama unaogopa ogopa?
Hamna. Hamna. Kawaida, kawaida tu. Rafiki naogopa?
Eh.
Hamna, kawaida tu.
Haya, sawa.
Kawaida sana. Anauma tena?
Ah, pamepungua pungua, sio kama pale mwanzo.
Eti eh?
Ndio.
Uko unaweza ukatembea hata nikikuachilia kufika kwenu?
Naweza.
Eti eh?
Ndio.
Nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi sana kwa kweli.
Sawa.
Sasa basi mimi kwa kweli niseme nashukuru, maana nilipokuwa nimetoka nyumbani kule nilimwaga mdogo wangu kwamba naenda kuchukua dawa. Sasa bahati mbaya nikawa nimeshakuta hali yako sio nzuri. Sio nzuri sana. Na ikabidi kwanza nitumie busara wa kusaidia. Kwa hivyo ngoja kwanza nirudi nyumbani nikamwangalia mdogo wangu.
Sawa, mimi nashukuru sana, maana bila wewe sijui hata ingekuwaje.
Ah, usiwaze, kuna cha kushukuru hapa dada yangu. Hakuna cha kushukuru, kuna kawaida tu.
Asante.
Hey, wapi sasa unaenda ndugu yangu?
Blaza, nilikuwa natoka hapa naenda kumwangalia kaka. Maana ametoka asubuhi hapa na alienda kuchukua dawa kule. Kwa mpaka sasa hajarudi.
Unajua mimi mwenyewe jana aliniambia kwamba anaumwa, anajisikia vibaya maana yake.
Na nikaona nije nimwangalie hapa, nimemtoroka dada nyumbani, nimeaga kwamba naenda kumwangalia rafiki yangu. Kwa hiyo kama hayupo sasa nitazungumza na nani? Ila sio mbaya. Inabidi tumtafute, huwezi kujua hali yake imemkuta ni hali vipi huko. Labda kazidiwa zaidi kakaa sehemu au yuko kwa marafiki zake. Kwa hiyo inabidi tufanye utafiti tukamwangalie. Au wewe unasemaje?
Ndio, maana amechelewa kurudi.
Twende basi tukamwangalie maana mimi sema mwenyewe hapa kafika, sisi tuna shida gani? Bwana vipi?
Salama kwema.
Nikaona bwana toka jana ulisema unaumwa, nikaona nije nikutafute ili nijue hali yako inaendeleaje. Unaendeleaje sasa hivi?
Lakini namshukuru Mungu toka nilivyomuaga mdogo wangu kwamba anaenda kutafuta dawa.
Ndio.
Lakini sasa nimekutana na changamoto za hapa na pale. Kwa ndio maana nimechelewa kidogo ndugu yangu.
Sawa sawa.
Mimi nimepita kwako nimekuta haupo.
Umefika pale hata nikimuuliza dada umefika kweli wewe?
Pale nimefika.
Eti unasema amechelewa kurudi, si
Nimefika.
Yaani amechelewa.
ndio? Utakuwa kuna sehemu ulipitia wewe. Sio kawaida.
Amna ndugu yangu. Amna rafiki yangu.
Hapana. Basi twende tukatulie basi. Twende tukatulie maana mimi na
Eti labda tu kwa sababu kwenye kampuni si alete viti mle mle.
viti. Basi bro, hebu
Nani? Kalete viti basi tukalie.
nikae hata hapa kidogo.
Karibu sana, karibu sana. Karibu sana ndugu yangu.
Maana mimi kuna sehemu naenda, si unajua kale ka shemeji kako Debora.
Na wewe ukashaanza wewe. Kashaanza maneno yako hayo sasa.
Dada yangu pale ananipinga pale. Sijui anajua labda kama labda nitaka mimba.
Sasa hilo inakuwa kubwa kuliko hiyo. Lakini kitu maamuzi, ukishaamua tu au unafanya.
Sawa. Sawa sawa.
Kikubwa tu uwe mwaminifu.
Sawa sawa.
Unajua bwana, kwanza inahitaji dhambi muda mwingine, sawa?
Ni wenge la dada bwana. Mimi namuoa yule mtoto. Mimi naoa.
Kweli? Eti.
Eh? Naoa kabisa.
Lakini ni vizuri mimi mwenyewe niseme tu nikushukuru pia na nikushauri. Kama ulivyopenda iwe ni hivyo hivyo, maana inakujaga kuwa kigeugeu. Muda mwingine mtu unakuwa kigeugeu unamwachia mtoto wa watu. Mpe kiti hapo. Mpe kiti hapo. Mpe kiti hapo. Mshika. Au tafuta hata wewe mwenyewe sehemu ya kukaa.
Mimi nakaa.
Wewe kaa, wewe si mgonjwa unakaa hata hapa.
Eti haina shida, haina shida. Bwana Sikala, ni vizuri hata unavyoshauriwa na dada yako kuhusiana na huyo binti, na ushauri tu vizuri. Lakini cha msingi udanganyifu ndio mbaya, au sio? Mwanangu kwa maana kiume, sawa? Visikali ile, au sio?
Pale nimefika. Pale nimefika.
Usiwe mpenda vya bure wewe.
Hata bwana Daudi naye huyu ameshaanza kukua, inabidi naye apate chumba.
Wewe kijana huyu asubiria watu wakubwa tupite kwanza.
Eti Daudi unasemaje?
Kwanza kaka avute chombo ndo na mimi nije nipatie maana bado mimi mdogo.
Mdogo wangu yupo vizuri. Upo vizuri sana. Lakini kwanza tuachane na hayo. Labda tu niseme huko nitokako, baada ya kutoka haya mazingira kumwaga mdogo wangu kwamba naenda kutafuta dawa. Bahati mbaya kufika maeneo fulani yale pale mtaa fulani pale. Karibu na
Wanapoonyesha video pale.
pale. Nikakutana na binti mmoja pale. Ghafla aligongwa na baskeli, unaona?
Baskeli.
Yaani ile iliniumiza, nikawa na mchungu fulani ile, sawa? Basi nilipokuwa nimeenda kuchukua zile dawa kule, ile ya kurudi nikakutana na binti kagongwa na baskeli pale. Unaona? Na ile iliyemgonga basi akawa ameenda jumla. Kwa hiyo ikabidi pale ndo nipoteze muda wangu kumsaidia yule dada, unaona? Nilipokuwa nimemchukua hatukufika kwao, lakini nilimsaidia angalau at least kidogo. Nikampa dawa ya maumivu, akawa amepata haueni ya kufika nyumbani kwao.
Hapana, wewe ndio umependa.
Nani kapenda.
Wewe ndio namjua huyu. Wewe ndio umependa. Ila bwana kwa umri wako bwana vuta jiko.
Ila
Kwa umri wako. Avute jiko.
Sasa kuvuta jiko ukiangalia na maisha ya kwetu na mimi na mdogo wangu bado hayatoshi. Uchumi mzito ndugu yangu. Uchumi bado kwa kweli.
Pambana.
Ila kama ningekuwa na hela, kwa kweli ningevuta chuma, au sio?
Pambana. Pambana.
Nimekuta chuma kule kimetulia. Black ya maana ile.
Kwani wewe una mpango wa kuoaje? Yaani licha tu mpango wa kuoa, pesa utatafutaje? Yaani wewe una mpango gani?
Ipo hivi ndugu yangu. Ni vizuri pale unapooa lazima uwe na kitu chochote cha kwenda kupeleka hata kwa wazazi wa watu. Unaona? Pia hata kianzio cha maisha ni muhimu katika maisha tuliona na kanuni tufikie haya. Ni tofauti na awali, unaona? Kwa lazima nijipange at least fulani. Unajua si wazazi wetu walishatuacha, niko na mdogo wangu hapa. Maisha mazuri, nitakapokuwa na maisha mazuri inaweza ikaleta wafadhali kidogo hata mdogo wangu anapooa. Angalau na mimi nimsaidie kwa upande mwingine, unaona? Sasa hapa hatuna kitu chochote, msosi wenyewe tu atabu. Angalia hata pango letu hapa. Nyumba tunayoishi ndugu yangu. Kwa bado tu ni changamoto ya maisha. Kwa bado tutafute pesa tu, japo nimekutana na chombo pisi kali ya maana black ile.
Umeshapenda wewe. Sema ulichoongea ni sawa. Ila kuna njia nyingi za kutafuta pesa. Unajua watu wanatafuta pesa kwa aina nyingi sana, lakini
Ndio.
Bora kutafuta pesa za halali. Unajua mtu anaweza kuwa na pesa lakini pesa ni siri. Huwezi jua mtu kapata wapi. Ila yote kwa watu, mimi kuna sehemu naenda.
Haya.
Naenda kwa ile pisi yangu ile. Maana nimeaga muda nami kwa dada, nimepitia sehemu naenda kwa pisi yangu nami nikaiangalia. Kumbe mimi niwaache.
Eti eh?
Bwana.
Au tukusindikize?
Wewe ni mgonjwa. Oya, mimi niwaache nyie sana Acha bwana, wewe unapenda utani mbaya bwana.
Huyo. Haya haya bwana.
Wewe si ushapenda kule. Acha mimi nikapetipeti mtoto wa watu.
Haya haya.
Au utanisaidia wewe kupetipeti?
Urafiki mwema.
Wewe
Dada karibu.
Dogo, samani. Vipi umeandaa chochote kule? Kipo? Cha kutosha.
Cha kutosha.
Aise, mzee nimegonga. Nimepiga kweli lakini. Sio mbaya, sio mbaya. Maisha tutaendeleza tu hivyo mdogo mdogo. Naona utafika au sio?
Pesa mdogo wangu.
Nimefanya nini?
Nimeumia.
Pole. Yaani dada wewe. Sasa ulikuwa wapi kwani nimeenda kuna nini hivyo?
Nilikuwa tu njiani mdogo wangu. Si unaona nilipoumia hapa?
Njiani kutembea?
Ndio.
Ila wewe.
Yaani nilipokuwa natembea bahati mbaya tu akanigonga. Ila kuna kijana alinisaidia. Kweli mdogo wangu.
Kijana gani?
Huyo kijana hata simjui, ila tumefahamiana kwa muda mfupi.
Yeah. Hey. Dada, yaani kupenda penda wanaume ovyo. Haya.
Hivyo hivyo tu mdogo wangu. Sasa kama mtu amekusaidia je?
Kitu kusaidia kisha usaidie.
Ndio.